Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA imetekeleza mradi wa ujenzi wa vyoo vya umma takribani 30 katika wilaya 5 katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Kinondoni, Temeke, Kigamboni, Ilala na Ubungo kwa lengo la kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika maeneo ya umma. Mradi huu umetekelezwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Miradi hii imejengwa katika maeneo yenye mwingiliano mkubwa wa wananchi kama vile sehemu za masoko na stendi za mabasi. Hadi sasa hatua za utekelezaji zimefikia 90%. Leo hii tuko katika moja ya maeneo ambayo mradi huu umetekelezwa, eneo la Shekilango wilayani Ubungo, na kupata taarifa ya mradi kutoka kwa msimamizi wa mradi.
Mamlaka inatekeleza mradi wa ujenzi wa vyoo vya umma ambapo vinajengwa vyoo takriban vyoo 30 katika wilaya tano za Dar es Salaam ambazo ni wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ilala. Lengo ikiwa ni kuimarisha huduma za usafi wa mazingira katika maeneo ya umma. Mradi huu unajengwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia ambao unagharimu takribani bilioni 3.5. Kwa sasa vyoo vinavyojengwa vinajengwa katika maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu ambapo ikiwa ni masoko na vituo vya mabasi. Vyoo hivi vinajengwa vikizingatia watu wenye mahitaji maalum, ambapo kwa sehemu zote mbili kutakuwa kuna choo kimoja kwa upande wa wahitaji wa watu maalum, kwa upande wa wanawake kimoja, na kwa upande wa wanaume kitakuwa choo kimoja. Mradi huu kwa sasa umefikia 90% za ujenzi, ambapo mkandarasi anatarajiwa kukamilisha ujenzi ndani ya muda mfupi.
Je, wananchi na wafanyabiashara wa maeneo ya jirani wameupokeaje mradi huu?
Mwanzoni choo kilikuwa ni kibovu, kilikuwa kwanza kina maadili mazuri, lakini sasa tumeshukuru kwamba tumepata choo. Kwa hiyo tunasafiri msongamano kule bondeni ambapo tunapokwenda sisi kulikuwa nani kwenda kujisaidia kule chooni. Wengine unakuta mpaka anaenda kule bondeni kujisaidia. Kwa hiyo tunaomba tu wangetumalizia mapema ili tupate angalau hata kama sisi tunafanya biashara kama mmebana, hata kama ni wageni wetu wanakuja wanajua kwamba choo kiko karibu. Wengine mpaka tunaelekeza nendeni bondeni, fanyeni fanyeni hivyo, umeona eh? Inakuwa ni vigumu sana.
Kwanza choo hiki kitalinda afya zetu, kwa sababu kina uwezo wa wale ambao walikuwa wanajisaidia na wanakutana na uchafu na vitu vya namna hiyo na wanapata UTI na magonjwa mengine kama hayo, kwa choo cha kisasa kama hiki, hizo kesi huwezi kukutana nazo. Kwa hiyo unakwenda kuboresha afya zetu, lakini pia ni mazingira ambayo yanaendana na jiji la Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa soko la Shekilango naye ana neno juu ya manufaa ya mradi huu.
Choo hichi kuwepo kwa soko letu hili aisee, kitakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu wananchi walikuwa wanapata shida kutokana na choo kilichokuwepo kilikuwa ni vya watu binafsi. Sasa watu binafsi mara nyingi siku zote anaweza kapanga bei yoyote anayoweza kupanga, lakini hichi choo kuwepo hichi cha kinachosimamiwa na serikali, kwa kweli tunashukuru kwa sababu wananchi au wafanyabiashara wa hapa sokoni watanufaika nacho, kwa sababu najua hata bei zake zitakuwa sio bei za kuumiza. Kwa hiyo ilikuwa ni malalamiko ambayo tulikuwa tunapata sana hayo, lakini kwa kweli kwa hili ambalo tumeletewa na serikali yetu, kwa kweli naipongeza, naipongeza, naipongeza sana sana.